Bwana, last weekend, yeah, kulikuwa na vitu vingi sana vilitokea, hususan baada ya Alikiba kutangaza kwamba atakuwa na show pale Rock City Mwanza. Mwanza ilizua picha ambayo ilikuwa inasambaa sana mitandaoni ikiwa na Alikiba pamoja na Harmonize kwamba ni miongoni mwa maperformer watakao perform kwenye show ya Alikiba pale Mwanza. So this time around, unajua show ilifanyika na Harmonize hakuperform pale, lakini pia kulikuwa na vitu vingi sana. Lakini kama nakumbuka ni kwamba Harmonize na Alikiba waliperform kwenye show moja ambayo ilikuwa ni jukwaa moja la kushare. Of course ilikuwa Kenya pale Naivasha, show ilishiba kishenzi na show ilikuwa nzuri bara, kwa sababu tu hao wote walikuwa ni watu ambao wanafanya vizuri. Moja ya perform pia kwenye show hii alikuwa ni Otile Brown on the kutokea pesa 254 Kenya. Lakini pia kama nakumbuka vizuri ni kwamba moja ya interview ambazo alifanya Alikiba pale Kenya, baada ya kuuliza swali kuhusiana na Harmonize, alijibu kwamba Harmonize yeye hamjui kabisa, of course sio mshikaji wake, alishai kuonana naye mara moja tu kwenye career yake ya muziki na hakumbuki kama alishai kupiga naye story. Lakini Harmonize yeye baada ya kuhojiwa maswali mengi akathibitisha kwamba yeye anaingia studio, so anakaribia extended playlist yake Moko ambayo anaiachia akiwa amefanya na Otile Brown on the kutokea pale za 254. Stories zimeibuka tena sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram na Insta story ya Otile Brown. Of course anakuambia tumeingia studio na Harmonize, tumefanya vitu vingi sana, lakini moja ya verse ambayo kaifanya Harmonize kaua bara. Of course anakuambia wake up to Harmonize verse on our first song kaua bara. Jamaa mbishi sana huyu Harmonize, excited for our fans. Of course akatagi pale bendera ya Kenya na bendera ya Tanzania. Inathibitika kwamba kuna jambo ambalo linakuja kati ya Otile Brown pamoja na Harmonize kama sio extended playlist, kwa sababu Harmonize ishathibitisha, lakini inawezekana ni track kadhaa ambazo zinakuja. Kumbuka Otile Brown pia ni miongoni mwa watu ambao walifanya show ilikuwa Rock City Mwanza kwenye show ya Alikiba na alifanya vizuri sana. By the way, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na collaboration nyingi sana kutokea Bongo Tanzania, na hii sio mara ya kwanza kwa Otile Brown kufanya kazi akiwa karibu zaidi na wasanii kutokea Bongo Tanzania. So alifanya kazi na Alikiba ikawa hot. Sasa hivi anakuja kufanya kazi na Harmonize. I thought itakuwa hot kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao always wako vizuri vizuri vibaya mno kwenye sound ya muziki wa Bongo Flava. You feel me? Endelea kusubscribe channel yetu inaitwa Neka Media. Mimi naitwa Swaiba Mtanzania.